So leo sasa tuko katika the final stage ya budget making process, na hilo ndio swala ambalo nazungumzia. So I think we can come in na tuelekeze hasa who is in charge of kuhakikisha kwamba the final stages zinakuja into action, and how are they formed or how do they come into being?
Okay.
Yeah.
The final stage we said inafanywa sana sana na wabunge, lakini pia kuna offices ama agencies ambazo kazi yao ni kufanya auditing. Kwa mfano, the Office of the Auditor General, their main work is to audit financial reports. Hizi za county government, wao ndio wana audit county government, wana audit national government, wana audit all parastatals. Pia wana audit even foreign missions. Unajua wale the embassies abroad. Zile zote zinatumia pesa kutoka Kenya. Wakati tunatenga fedha, lazima tutenge fedha ambayo itaenda kwa Kenyan embassy in China, Kenyan embassy in Japan, Kenyan embassy in Sudan. You know we have men around the world.
Yes.
They are financed using taxpayers' money. So the Office of the Auditor General ana audit hizo zote. Pia ana audit all arms of government including National Treasury, not National Treasury but the executive, then kuna judiciary na parliament. Yeye ndio anasi audit. Baadaye kidogo kuna wale labda utajiuliza sasa yeye ana audit kila mtu. Nani anamuaudit yeye mwenyewe? Who watches the watchman?
Yes.
Unajua kuna watchmen but who watches them? Like now ile ofisi inafanya mambo ya kuangalia mambo ya ufisadi. Si wanatuangalia sisi?
Yes.
Wao nani anawaangalia kama wanafanya ufisadi kwa ofisi yao? Hiyo tutaangazia baadaye. But mambo ya kwanza, jambo la kwanza ni kwamba Office of the Auditor General is a constitutional office. Tukisema constitutional office tunamaanisha iko kwa constitution. Si kitu mtu alifikiria tu aka create. It is in the constitution na iko kwa article 229. 229 yenye naweza nikakuuliza utusomee. Ni brief sana. Utasoma the first two sentences. 229.
Okay. Na inasema hivi, there shall be an Auditor General who shall be nominated by the President and with the approval of the National Assembly appointed by the President.
Achia hapo.
Yes.
Hii ni Constitution of Kenya 2010.
Yes.
Inasema kwamba kutakuwa na ofisi ya Auditor General mwenye atakuwa nominated by the President na atapitishwa na nani? Na county, na National Assembly, sorry. National Assembly. So Office of the Auditor General is an important office, it's a constitutional office. Now iko katika article 229. Hiyo ni ofisi ambayo inajulikana na inaheshimika. Kazi yao hasa iko, unaweza soma about their work in Public Audit Act of 2015 ambayo inasema kwamba kazi yao kubwa ni kufanya assurance on effectiveness of internal control, risk management and governance. Unajua sasa wao kazi yao ni kuangalia kwamba pesa inatumika vizuri kulingana na mipango.
Yeah.
Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba county agencies have applied public money for its intended purposes. Unajua county agencies, counties zinakuanga na their own agencies. Kwa mfano, unajua Nairobi Water and Sewerage Company. Actually all water companies are owned by counties. 100%. It is like a subsidiary. It is owned by the county. The county has all the shares in the water company. So the Auditor General has a role to play in ensuring those kind of agencies, they use their money well.
Yeah.
If there is any fund, for example, which funds do we have? The emergency fund. If there is an emergency fund, then the Auditor General has a role to look at that fund. They also confirm that counties are taking reasonable precautions to safeguard revenue collection and assets and liability acquisitions. Kwa hivyo Auditor General kazi yake pia ni kuangalia kwamba counties wanafanya vizuri katika, are they collecting revenue vizuri? Revenues unajua ile yenye wana collect locally, kwa mfano wana collect from business permits, they collect from cess, they collect from parking fees. Hizo fedha zinatakikana kuingia kwa county revenue fund. Sasa Auditor General ndio ataangalia hayo maneno. Ataripoti aseme kwamba Nairobi walikusanya ushuru yenye inaitwa local revenue ilikuwa 10 billion. Yenye waliingiza kwa ile mfuko inaitwa county revenue fund ilikuwa 8 billion. Then he will raise queries.
What about the 2 billion which was not put in the account? You know, they don't collect and start spending. They collect, they put it to an account yenye iko kwa Central Bank of Kenya. Inaitwa County Revenue Fund. Kila county iko na hiyo. Lazima pesa ipitie hapo kwanza ndio. Tena waseek permission kutumia hiyo pesa kutoka kwa Office of the Controller of Budget. So that kusikuwe na ujanja.
Na tukiwa tu hapo kwa hilo swali, maybe itakuwa inapeleka off, but ni swali ambalo naona itakuwa muhimu nikuulize.
Kweli.
Utakuta kuna hizi fedha ambazo zinachukuliwa, ambazo umetaja assess na hizi zingine. Now, hasa wakati mwaka unapoanza kuna kuwa na budget ambayo imeshapangwa, which means kuna fedha ambazo zinawekwa kwa sababu ya matumizi ya for a certain time. So that means pesa ambazo zinachukuliwa hazifai kutumika, zinafaa ziende kwa maybe ni accounts kuweza kuziweka for the next financial year.
Not for the next financial year. You see, when the government is making a budget, they like Nairobi, we have a budget of 32 billion. Hii 32 billion hawana, be assured hawana hiyo fedha. Ni ile tu wanatarajia kwamba by the end of the year tutakuwa tumekusanya maybe 10 billion, national government itakuwa imetupatia the remaining balance, na kuna ile inaitwa conditional grants. So yani ni kama wewe una budget utanunua gari lakini huna pesa.
Kwa hivyo ni kama wana act by faith.
Yes, by faith. By faith.
Yes.
But you know the government also has a monopoly of violence.
Yes.
They use that to threaten people. So you cannot say, I'm not going to pay taxes. They will use force. They will threaten you.
Yes.
Umeona, that's the difference between a business and the government. Government has a monopoly of violence. So they know very well we will raise the money.
Yeah.
Now, we have said the role of the Auditor General also is to issue audit reports. You know, every 6 months anatakikana kuproduce reports. Then anazitable, unajua 6 months since the end of financial year, the financial year 2017-2018 iliisha lini? Iliisha 30th of June. June of which year? This year. So 6 months by December zitakuwa zimeisha. So tuna expect by December. Actually, that is why I thought this conversation iko important.
Yes.
So that by December wananchi wajue kwamba audit reports zinatakikana kukuwa tabled kwa county assembly. Na baadaye tutaangalia what type of audit. Sasa that's our next step. So kama wametable hizo audit reports kwa county assembly, county assembly clerk anazipatia nani? Ile committee maalum ambayo inaitwa Budget and Appropriation Committee. Hiyo sasa ndio inapewa hizo reports waanze kuziangalia. Unakumbuka kama unafuata mambo, wewe ni mwanahabari najua, lakini pia nauliza mwananchi.
Yes.
Kama unafuatilia sana kwa ukaribu mambo ambayo yanaendelea kwa serikali, unaona sometimes kuna ile committee inaitwa Public Audit Committee. Inaita wale governors, inawaita wakuje kuexplain some issues zenye wamenotice kwa expenditure ya county. Where do they get those questions from? It is from the audit reports. So the same reports, kuna zile sasa za county. Each county kuna report yake. Ni kama report card. How have you performed financially? Did you use money well? Although I have to put a disclaimer here, those audit reports cannot expose, they cannot expose misuse or misuse of funds. Those are just called financial audits. That's why I'm moving to the next level. Then we can see the difference. Ndio tujue mwananchi anatakikana kufanya nini baadaye.
Is that why unakuta saa zingine like kama kashfa ambazo tunapata kusikia, unasikia ni kashfa ya kitu ya 5 years ago, because the any haionyeshi Yes.
Ya sasa. Ni unajua sababu ni gani? Audit reports are always behind. Yaani kitu ilifanyika like mwezi wa tuseme mwezi wa 6 mwaka wa 2006, 16, sorry. Sasa ndio inakuja kuwa reported December. Unajua kuna hiyo time lag. Yaani tumepita na wakati mwingi hapo katikati mpaka labda hata tuko na new governor. For example, when they will be reporting on 2017 2018, who implemented 2017 2018?
That should be Kidero.
Governor Evans Kidero.
Definitely.
But imagine saizi ndio tutakuja kugundua ni nini alifanya mwaka wa 2017, 2018 before atolewe uongozini.
So wakati inakuwa exposed, tunaanza kusema county iko corrupt, watu bwana waangalie kule, wanaangalia sasa wanasema
Sasa inatakikana watu wa understand leo kwamba hiyo audit ikitokea December, angalia ile regime ingine.
So
Lakini ujue kwamba hata kama umetolewa uongozini, haimaanishi kwamba umeenda na pesa zetu. Inamaanisha kwamba the committee has the same power as High Court. Hii Public Accounts Committee. Zile committees za hata county assemblies ziko na the same power kama High Court. They can summon anyone. You know when you get a summon from the High Court, you cannot default. Although tumeanza kuona hiyo tabia kwa government, wanapewa court order, then wana default. But the committee has the same power kama High Court. Kumaanisha ya kwamba kama wangekuwa wanatumia hiyo power vizuri, they can call anyone. They can even call me today and tell me if I was in government, even if I'm retired, I can go back to the committee. You see the way governors sweat when they are called before the PAC, the Parliamentary Accounts Committee. That is the same thing, because they know it is like we are going before a court of law and we don't have a lawyer. Unaona? You can't send a lawyer, yes.
So maybe clarify hii for the sake of the listener. Na natumia mfano ya the most common case ambayo tunakuwa nayo NYS. So kesi wakati imetoka hiyo mwaka, si kumaanisha ni masuala ambayo ama ni pesa ambazo zimetumika ama haziko accounted for vizuri for that year. It's for the past year, most probably hata inaweza kuwa ni 3 financial years ambazo zimepita.
Haiwezi kuwa 3 years, inakuwa the previous financial year. Because currently tuko na audit reports za 2016, 2017. Sasa next tunatarajia audit reports za 2017, 2018 yenye imeisha lini? June. Unajua by the time wanamaliza June, even the county level hawajaweka hizo reports tayari ndio sikue sikaguliwe. So tuna expect that by December, unajua wale wa county walipewa deadline yao yenye wana submit reports kwa Auditor General. Na Auditor General lazima apewe enough time ya kupitia hizo reports zote. Because he's not only working for Nairobi, but he's working for 47 counties. He's working for the national government. Iko na how many ministries? Many of them. Iko na how many agencies and parastatals? Many of them. How many funds do we have? There are many. So you can see the capacity of the Office of the Auditor General pia inaweza kuwa limited. So they need like 6 months to complete the audit, so that they look at each and every public institution, including every county, every fund in the counties. All of them, they are audited. And remember, they also audit foreign missions in other countries. So they have to wait for those reports to come, they look at them and see whether they have been used accordingly. And even the police force, the defense force, inaitwa DOD, Department of Defense. Although those reports are not provided for public consumption. Kama huwezi pata sasa ya NIS, inaitwa aje? National Intelligence Service. You can't find it. Because the way they use money is a secret, and if you know it, you are a security threat to the national security.
I wish nipate kazi.